Madam, si nipake tu white yote mpaka bedroom.
Mm? Kwani ulielewana na mzee aje?
Aliniambia nipake tu kala moja, labda wewe unajua wanawake wanapenda marangi.
Oh, paka off white.
Eh. Juu nataka kuanza nianze na hii part ndio niende bedroom.
Off white.
Okay.
Eh, anza na hapo.
Sasa.
Yeah. Karibu.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina, Pastor. Ah, karibu, karibu.
Odia.
Pastor.
Oh, karibu kiti.
Dada, umepotea? Asante.
Ah.
Pastor, Bwana asifiwe.
Mzuri sana. Uko poa?
Mm.
Niko poa.
Naona mnang'ang'ana.
Kung'ang'ana kazi tu.
Eh, ananipakia rangi hapo hivyo. Ah.
Ah, ni shukrani. Madam, na umepotea wapi siku hizi sikuoni kanisani?
Ah, mimi niko.
Eh.
Ni vile tu nimekuwa na ups and downs, so sijakuja church for so long.
Nisaidie maji hapa.
Oh, acha nikupe maji.
Yeah. Umepotea sana.
Mimi niko. Mm.
Naona pesa inakufanya vizuri, unapaka hadi rangi.
Ah, unajua lazima nyumba ikae safi, watu kama wanaishi ndani.
Ah, asante.
Ah, karibu.
Ubarikiwe. Naam.
Sasa niambie imekuwaje kanisani?
Nilikuwa pilika pilika za kutembea, nikasema dada wetu amepotea sana.
Mm. Mm.
Sasa nikasema nikuje niangalie umepotea aje, nini kinafanyika.
Ni vizuri pasta kuangalia kondoo wake. Umefanya vizuri sana.
Kabisa.
Ah, acha nikupee juisi ukunywe.
Hey, hii maji ni tamu.
Maji iko sawa. Eh,
Hey. Oh, hii ndio nyumba yako?
hii ni nyumba yangu.
Ni nzuri mno.
Mm. Unaona ile siku ulikuwa umepita tu haukuingia ndani. Eh, so at least teremsha maji na juice kidogo.
Oh, hii ni juice. Ah, shukrani, ubarikiwe.
Eh, karibu.
Ah, utaona mbinguni.
Mm. Halafu ya masiku.
Si unaona mimi nimekonda tu, nimekuwa biashara.
Mm. Bado unafanya ile biashara yako?
Napiga piga
Lakini pasta, hii biashara itakuua. Acha nikupe food.
itanimaliza sana. Ah, kuna chakula?
Kuna chakula hapo, acha nikupee ukule.
Leta. Umejua ndio maana kumbe nilifanya vizuri kutembea.
Eh,
Ai, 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 ai. Umesema kuna chakula?
kuna food hapa hivi nakuletea.
Mimi niko sawa.
Mm.
Ubarikiwe.
Karibu, hii nilikuwa nibakishia mgeni.
Hai.
Na karibu. Ah.
Pastor, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Sasa hii ni tabia gani?
Tabia gani?
Kwani pastor unakuja kuhubiri ama kukula kwa nyumba za watu? Hii ni tabia.
Na we mbona unaingia kwa biashara ya watu?
Bwana mzee wako hayuko umeweka.
Pasta akikula shida iko wapi?
Mimi ni fundi hapa, uko na chakula hapo unangoja na hapa.
Si utalipwa.
Bwana una treat pastor kushinda bwanako.
Si utalipwa? Kwani nitakulipia mmewe ama pesa?
Nitaambia mzee wako.
Si uende umwambie huyu ni pasta na anamjua.
Hiyo ni tabia mbaya. Pastor amekuja kuwatini kondoo. Mmekuja kukula kondoo hapa.
Unataka chakula ama unataka, si ungesema unataka food?
Hiyo ni tabia gani pastor?
Mm.
Sasa nikuachie chakula.
Simukule sacrament mtoseke nayo.
Pasta kula. We acha kunipigia kelele na wache kuingia kwa biashara ya watu.
Mnakuja kukula kwa watu. Pastor, injili ikikataa si ufanye mijengo ukule.
Pasta kula.
Hiyo ni tabia mbaya bwana.
Mimi ndio nimekupea chakula, kula.
Mnatembea kwa nyumba za watu, mtu ameacha bibi yake hapo, unakuja kukula hapa.
We hebu paka rangi, acha kunipigia kelele. Paka rangi nitakulipa pesa uende ukule.
Madam. Madam.
Mm.
Mimi nafanya na roho. Lakini roho ikishakataa nisikule.
Hakuna roho. Wewe umekuja kimwili,
Kula, achana
Sasa
unajua. Na nitambia mzee wake wewe pastor, uko na tabia mbaya.
na huyu. Kwani unadhani mzee wangu hamjui?
Madam, uko na tabia mbaya kabisa.
Nimefanya nini? Acha kunipoint.
Mimi nimefanyia bwanako for so many years, siwezi taka hivyo.
Acha kunipoint. And so kama umemfanyia for so long unataka?
Mimi usinitese.
chakula yangu ndio inaleta maneno. Si ni yangu.
Injili ya ukweli si kutembea kwa watu na kukula kila saa.
Kwani food ameniomba ama nimempea peke yangu?
Sienda amenipea.
Hata Yesu alikula chakula mana from above.
Si mimi ndio nimekupea food.
Si ukule mana.
Mm.
Si ukule mana.
Si aliletewa, aliomba.
Oh. Hii mnabudu, mnashinda mkituabudu Yesu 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 na mwezi lala njaa hata
Kumbe uko tu njaa na usemi. Si ungeniambia unataka food nikupee?
Shika.
siku moja. Sitaki chakula. Mimi ni fundi hapa, hujanipatia hata maji.
Maneno mingi ndio hii nimekuletea.
Mtu amekuja hapa ni kondoo.
Nikupatie maji, umeniomba maji. Umeniomba maji nikupee.
Amekuja ni kondoo. Unataka kunona kwa watu?
Ningejuaje uko kiu?
Kama injili imekuweka kwa kukonda, konda na kwa amani.
Amina.
Tafadhali acha kuongelesha pasta wangu hivyo.
Umesikia Mkristo? Acha kuniongelesha hivyo.
Amina.
In fact, hebu toka nje.
Nitaambia bwana yako na nitampigia simu.
Toka nje uende, utakuja kupaka hiyo rangi kama yako.
Unaleta pasta hapa kama bwana yako hayuko, unakarangia pasta hii.
Toka, enda, enda, enda. Hiyo rangi utakuja kupaka kama yako.
Unakarangia pasta maini kama nani? Ati mnataka kufanya mapenzi. Unadhani sijasikia?
Mapenzi gani? Hebu toka nje, enda.
Unadhani ukifanya mapenzi na pasta utaingia jehanamu?
Acha nitaingia mbinguni.
Utaingia mbinguni?
Hebu toka nje, utakuja kupaka rangi kama bwanangu yuko.
Acha kuniletea mdomo bwana. That is very wrong. That is very wrong. That is fallacy.
Sasa food ni yako ama ni yangu?
Bwana unaleta pasta kama bwanako ameenda.
Nyumba ni yako ama ni yangu?
Bwanako ameenda South Africa.
Mbona unaingia kwa hiyo business yetu?
Unaita pasta.
Mbona unaingia kwa business yetu?
Business gani? Business gani?
Eh? Hebu toka nje.
Ii. Wanahubiri injili ya Yesu na hao wanaogopa njaa kama sijui nini.
Utarudi kupaka rangi kama yako.
Bwana, behave yourself, madam, behave yourself.
Si wewe pia unaogopa njaa? Mbona uko na wivu nikimpea chakula? Hebu toka nje.
Ulikuja kwa hii nyumba kama umekonda, mimi nimekuona.
Nimesema toka nje.
Sasa hii umebeba hivi bolingo na ngai.
And so pesa ni ya nani? Ni ya bwana yangu.
Oh, wacha kuniletea mdomo.
Wewe umekuja hapa kupaka rangi ili ulipwe.
Tambia bwanako umekataa kunipake rangi. Unaita pasta hapa ti kondoo, kondoo.
Enda umwambie naweza ita rangi nini, mpake rangi mwingine.
Unakuja kukula kondoo. Wacha kuniletea mdomo. Si akule sacrament.
Kumbe ulikuwa tu njaa na usemi.
Wenda wewe.
We kwenda huko utakuja kupaka rangi kama bwanangu yuko. Huyu ni fundi aina gani ghasia?